Naam, shukrani sana mwanamichezo ambaye unafuatilia kila siku Kala TV kwa lengo la kupata habari mbalimbali za michezo na burudani. Basi mimi mtu wako wa nguvu Saidi Luambano nipo hapa kukujuza kuhusiana na hali ya Aucho kwa sasa na tetesi zote ambazo zinaendelea, shida ni nini, na hii leo atakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Namungo au la. Basi fanya hivyo kama hauja subscribe Kala TV, subscribe Kala TV upate taarifa zote hizi za michezo na burudani. Nikufahamishe mwanamichezo, Yanga leo watakosa huduma ya kiungo wao fundi Mganda Khalid Aucho wakati timu hiyo itakapojitupa uwanjani kuvaana na Namungo FC kule Lindi. Timu hizo zinatarajiwa kujitupa kwenye uwanja wa Ilulu Lindi katika mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kujaa upinzani mkubwa hii leo. Huo ni mchezo wa pili kiungo huyo mwenye uwezo wa kuchezesha timu na kupiga pasi kuukosa. Mwingine aliokosa ni ule dhidi ya Ruvu Shooting. Akizungumza na vyombo vya habari hasa gazeti la Champion Jumamosi, kocha msaidizi wa timu hiyo Mrundi Cedric Kaze amesema kuwa kiungo huyo alitua nchini juzi Alhamisi usiku akitokea nyumbani kwao Uganda. Kaze amesema kuwa mara baada ya kutua aliomba kubakishwa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa vipimo kutokana na kujisikia vibaya na kuachwa kambini Avic Town Kigamboni. Nikimnukuu alichozungumza kocha Cedric Kaze amesema Aucho ana ruhusa ya viongozi kwa ajili ya kuangalia afya yake, ambapo baada ya kuwasili nchini afya yake haikuwa vizuri, akaomba kupata muda wa matibabu, hivyo hata kuwa sehemu ya kikosi chetu kinachocheza dhidi ya Namungo hii leo. Ataungana na timu baada ya kurejea Dar es Salaam. Amesema hayo Cedric Kaze. Hata hivyo, msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Manara mzee wa Mbwembwe, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiweka video fupi ya Aucho ambayo inaonyesha ameumia kwenye goti, na kama ambavyo unaitazama hapa ni video ambayo inamuonesha Aucho akiwa na jeraha kwenye goti, na ndiyo changamoto ambayo imembakisha hii leo Dar es Salaam na kuukosa mchezo huu dhidi ya Namungo FC kule mkoani Lindi, kitu ambacho pengine kinaweza ikawa ni pigo kubwa kwa mashabiki, lakini pia pigo kubwa kwa klabu ya Yanga kumkosa kiungo mchezeshaji kama huyu maarufu sana na fundi wa mpira kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo watu wanamuita. Mimi nakushukuru sana kuendelea kufuatilia Kala TV kwa habari za michezo na burudani. Nikusii tu kama hauja subscribe Kala TV, basi subscribe Kala TV upate taarifa zote moja kwa moja mara tu pale ambapo utakuwa nikipakia taarifa hizi kwenye channel yetu ya YouTube. Mimi naitwa Luambano The Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Kwenye Instagram ni Saidi_Luambano, Facebook ni Saidi Luambano, lakini Audiomack ni Saidi Luambano pia. Kwa hiyo utapata taarifa zote hizi za kimichezo na burudani. Shukrani.